Kama kawaida yetu Bongo5 kukuletea zile interviews pamoja za mastaa mbalimbali na watu ambao wanajihusisha na masuala ya burudani, na leo tumemtembelea Bwana Uchebe katika ofisi zake za Uchebe Auto Spare, na tutapata mengi of course. Uchebe tunamfahamu ni fundi garage. Mimi naweza nikasema fundi garage Mnyamwezi kwa sababu wachache sana ambao wanafanya kazi kama Uchebe. Uchebe of course ana linki nzuri sana na Diamondplatnumz na Wasafi kwa ujumla. Sasa kupata ile linki tu alafu wewe ni fundi garage, da, ni mtihani sana. Bwana Uchebe, mambo vipi?
Kama kawa.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Bwana hongera sana, nimekuja ofisini kwako, nimejaribu kuangalia project ambazo zimeendelea. Hongera sana bro.
Asante sana. Asante.
Kuna mkono wa mtu au ni wewe tu? Maana hivi tunafanya kama sijavielewa leo kama vitu vikubwa hivi.
No, support lazima iwepo kwa sababu mimi sijafika level ambayo pasipokuwa support. Support ipo, watu wanasupport sana. Nashukuru Mungu, Dick Sound support yake naiona. Mchicha Makunyanzi, Obio Baddest, naona mchango wake. Diamondplatnumz mchango wake mkubwa sana. Uncle Shamte mchango wake wa kimawazo na kuto kunipa moyo na kunijenga nisikate tamaa. I see you. Yeah.
Sawa. Mimi nimejaribu kufuatilia garage zimekuwa nyingi sana. Kuna mawili, biashara nzuri sana ya garage au basi mafundi wameongezeka, wamekuwa wengi sana. Tujue wewe kama ni CEO wa Uchebe Auto Spare, garage, ongezeko la garage linaleta picha gani? Magari ni mengi, watu wananunua magari wengi, au magari yanaharibika sana, au magari yanayokuja Tanzania sio yenyewe ni used?
No, unajua kuna haya magari actually kwamba kama mwanadamu tu inapofika hatua kuna maradhi tofauti tofauti ambayo hatujui kiundani zaidi, na magari kazi yake ni matumizi, na kila kifaa kilicho kwenye gari kina wakati wake, mfumo wake wa kuishi kama anavyoishi mwanadamu. Kuna kifo, si unajua eh? Ya hata nao gari kuna labda na depend, lakini engine inatumia muda mrefu sana kupata infect kufa ukizingatia service, lakini gearbox pia ni inatumia muda mrefu sana kuto kufanya kazi na kufa, lakini kwa vitu vingine vidogo vidogo kama stabilizer ring hizi shock up zinapozidi kufanya kazi na kufaga mapema, sasa karibu mwaka miaka miwili nini na kwa hivyo yani. Yeah.
Magari mengi ambayo Uchebe unayatengeneza hapa ni ya watu maarufu zaidi. Mimi naonaga sana na posti gari ya mtu fulani, gari ya mtu fulani. Na naamini imekuja baada ya umaarufu wako pia. Kwa mtu ambaye ni wa kawaida, yeye uletaji wake gari, kwa sababu najua kuna levels. Uchebe lazima una levels za watu fulani kwa ajili ya biashara. Utaratibu wa watu wa kawaida ikoje?
Unajua utaratibu wangu mimi, kila mtu Mwenyezi Mungu amemkadiria na watu the way anaokutana nao, lakini pia nashukuru Mungu pia support ya wasanii ni kubwa sana kwangu. Na siangalii ni msanii, mwisho wa siku mimi naangalia tu wateja wangu wana focus kwenda wapi, lakini wateja pia ambao tofauti na wa celebrity na wasanii nao wengi sana. Wafanyakazi wa benki wengine nao, kama nashukuru Mungu mwaka huu nimeingiza wateja ambao tofauti tofauti mpaka nje ya nchi, japokuwa pia na Watanzania wanaishi Marekani. Yeah. Yeah.
Unafanya kazi hapa kwenye ofisi yako au pia kama ishawahi kutokea tuambie, ulishawahi kuitwa nje ya nchi ukaenda ukafanya kazi ya kutengeneza gari la mtu au na vinini?
Kuna mtu alinicheki, alikuwa anatokea Canada, alinipigia, alinicheki namba yangu ya Instagram ile ya Uchebe Auto Spare. Aliniambia mimi napenda unavyo focus na ninapenda jitihada zako. I wish labda kwamba ulishakuwa na plan, mfano katawa mtu akatokea akatia hela kwako akakutoa hapo ulipo kaenda sehemu nyingine. Na unajua nikaona nchi yangu naipenda sana na bado sijatimiza ndoto zangu katika nchi yangu ya Tanzania. Tulikubaliana, lakini ikanibidi sasa kule uweze kupata cheti lazima usome, unajua nchi za wenzetu. Yaani uweze kuwafuna lazima uwe na cheti, uwe na leseni na lazima usome urudi tena darasani. Ya sasa nikaangalia umri wangu uliofika na mtoto na majukumu mengi, nikapiga mahesabu yangu ya kunilipa, lakini mwisho wa siku hivyo nitaangalia baadaye naenda video, maana nikaona nijiwekeze katika biashara yangu ambayo binafsi mwenyewe pasipokuwa kuajiriwa na mtu yoyote, kama unavyoona maendeleo nje yanavyoendelea hapo. Yeah.
Kwa maana hiyo wewe ulifungua hii gereji kwa ufundi wako au kwenda darasani?
Mimi Babangu ni fundi, actually ni fundi ambapo ni wa miaka mingi. Mimi mzee wangu mpaka Nyerere ashamtengenezea gari unajua. Yeah, mzee wangu mimi yuko hai mpaka sasa hivi, isipokuwa yuko alikuwa makazi yake Dar es Salaam, ila sasa hivi kafungua gereji kino wapi Mbeya.
Okay.
Yeah, yuko Mbeya.
Hivi Uchebe Auto Spare ina umri wa miaka mingapi sasa hivi?
Uchebe Auto Spare ni jambo lipo plani yangu ni muda mrefu, nafika miaka 10.
Mpaka sasa hivi? Kuna kipindi watu walikuwa wanaingiza ingiza mtaji kapewa na Shishi, labda tukajua labda ilianzia pale ulipokuwa na Shishi.
Hapana, unajua nilivyokuwepo kule, unajua unategemea tu na wewe una support vipi kitu ambacho unaweza kukifanya. Unapoishi na mtu unapata nafasi, basi kifanye kitu ambacho unafani nacho, unaweza kukifanya baadaye kama kina manufaa kwake na kwangu pia. Au tena nilivyokuwepo kule nilikuwa natengeneza brand yangu, maana mimi kesho na kesho kutwa niwe kama watu wengine. Yeah. Yeah, nashukuru Mungu pia na sana.
Wakati huko na Shishi biashara ilikuwa inaendelea of course ya Uchebe, watu kutengeneza magari na vitu kama hivyo. Uli move on kwa Shishi mka separate. Tunataka kuona athari ilikuwaje kibiashara, wateja walipungua, wateja labda waliongezeka kutokana na ulivyokuwa unazungumziwa mitandaoni, au uliathirika sehemu gani, au hukuathirika kabisa?
Unajua gentleman yoyote, asla yoyote, tumeumbwa hivyo tu sisi. Mwanaume kaumbwa mateso tu. Furaha ni baadaye sana, baada ya kufanyaje? Kuteseka. Hapo nilikuwa na shule, nilikuwa na branch yangu kule Mwananyamala, nilikuwa na duka langu, ulishakujaga, na pia na eneo langu kule na share na babangu zangu wadogo. Nguvu yake ilikuwepo kwa sababu alikuwa, unajua tena kushakuwa na mahusiano na mtu lazima nguvu iwepo. Lakini baada ya kuachana naye, alhamdulillah, nilipambana sana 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 mpaka kufikia hapa nilipo. Hii ni nguvu yangu. Yeah.
Hivi unamtengenezea Shilole gari mpaka sasa hivi?
Hapana, siwezi. Ndugu yangu vipi?
Haiwezekani kabisa.
Aya.
Lakini si biashara unaangalia hela.
Of course ni biashara, mwisho wa siku kama riski inakuja utafanya. Yeah.
Speaking of Diamondplatnumz, kuna kipindi nilikuja nyumbani kwa Diamond nikakukuta unarekebisha gari za Diamond pale nyumbani kwake kabisa kule. Ulikuwa unazitengeneza baadhi ya gari. Nataka kujua karibu na Diamond ilianzaje so far na hadi kukuamini na kuanza kutengeneza baadhi ya magari yake, au kama sio baadhi basi yote.
No, Nasibu nashukuru Mungu ana roho. Na anapomwona mtu anafaa, anampa nafasi ya kujifunza, anampa nafasi ya kujiamini kwake. Mimi nilipata nafasi hiyo ya kwanza, nilipa gari zake za WCB zile ambazo zina supply zile Noah new model ya Noah Vox zile new model. Alinipa kama gari 4 ambayo thamani yake nilipiga pale kama milioni 3 na nilifanya kazi pale kama miezi miwili hivi. Nilifanya vizuri. Mara mwisho nikabahatika pia na BM yake ile haiwashagi, unajua. Ile BM yake ya kwanza X, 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 ile Nasibu anaipakigi tu mara nyingi, haitembeleagi. So akaniambia Uchebe nichekie labda hapo kuna baru labda iwashe iangalie ina shida gani. Nilipata nafasi hiyo alhamdulillah. Na pia nilifanya vizuri. Nilifanya vizuri. Basi ndo kanipa funzo the way jinsi ya kumsoma anahitaji nini bosi. Yeah. Sababu ni msanii wa kwanza mimi pasipokuwa kutumia njia nyingine Nasibu. Yeah. Yani mtu unajua wasanii wengi wakila guys gari bwana wapigie manager sio nini? Simba alinipigia mwenyewe mimi simu. Yeah, na ninaongea naye hivi mwenyewe. So ilikuwa ni ngumu pia sababu mtu kama yule unajua ukitoa Afrika mtu kama yule akamzungumzia da anakuita Pididi sababu mtengeneze gari lake sio mchezo. Tanzania yani ukimtoa Simba yani anakuita Pididi kwake utengeneze gari lake lazima una mawenge kaka.
Yeah, kabisa.
Lazima. Yeah.
Mimi nataka kufahamu uaminifu wake, alikuamini vipi? Ulimtengenezea mazingira gani ya kuamini kwamba mtengeneza hizi gari na zikafanya kazi? Na huenda yeye alishazoea mafundi labda au professional wengine. Yes.
Nasibu ni mtu mmoja ana huruma sana na ana upendo. Kukupa kitu hata ukikiharibu yeye ana hasara, isipokuwa hasara itakuwa kwako wewe. Yeah. Na muda mwingine labda damu zetu tu zimeendana, nashukuru Mungu. Sababu ni moja ya familia WCB. Yeah.
Unajua Uchebe nauliza hivyo ni kwa sababu gani? Wewe sio msanii, ni fundi tu, si ndio? Ni mjasiriamali. Tulikuwa tunaangalia hata baadhi ya hatua za damu za yachi zile za kwenda beach, unapiga picha, umealikwa official kabisa, Wamekualika na vitu kama hivyo, na uko kama mwanafamilia, ule uaminifu na mazingira na mazoea na ukaribu na watu wa Wasafi, familia yake ikoje wewe na wao?
Familia yangu mimi ni WCB, watu wote wanalifahamu hilo. Yaani siwezi nikasikia sijui niko kwa upande mwingine, sijui nimeenda huku, hapana. Mimi naipenda WCB toka sijaitwa Uchebe, toka ambao hata uwezo wa kujitegemea sina, na tamani hata siku nimshike mkono tu Diamond. Nipo na WCB naipenda katika nafsi yangu. Yaani iko hivyo, siwezi kubadilika, na mpaka leo nimepata nafasi mtu ambaye nina ndoto naye na niko naye na naongea naye, kwa hiyo siwezi kuichezea nafasi hii. Na labda niwaambie watu waelewe WCB pale ni walezi wa wana. Yaani ile kama nikisema kitoa kisiwa cha Zanzibar, basi naiita WCB kisiwa cha Zanzibar. Kwa sababu ni watu ambao wana huruma. Ukimtoto Diamond mwenyewe, watu waajiriwa tu pale wana huruma na wana mapenzi. WCB sifa yake unapata manufaa nje na pale. Yeah.
Ni manufaa gani umepata baada ya kuingia WCB?
Mimi manufaa nimeyapata mengi. Sababu Simba kikuaminisha ni dunia imekuamini. Mimi niliaminishwa na Simba na dunia imeniamini mpaka sasa hivi. Yeah.
Inakuwaje kwa wasanii, kwa sababu unafanya kazi na watu wote, inakuwaje labda msanii ambao unajua anatoka upande ule wa pili, umenielewa wewe, anatoka upande wa pili akaleta labda gari, au je kama basi kuleta au alishawahi kuleta magari na ukawatengenezea ukajua kabisa huyu mtu anajua mimi niko WCB na ameniamini?
No, watu mimi nawatengenezea wasanii. Simba akwambie eti usimtengenezee mtu gari usiingize hela. Hakufundishi roho mbaya, hakufundishi husda, ila mwenyewe unaelewa tu. Sababu ukimpiga vita Nasibu, umenipiga vita mimi. Yeah. So kwa mimi nitaangalia tu. Yeah.
Vile Rolls Royce uligusa kidogo hata kwenye kuitengeneza.
Rolls Royce bana, ilipofika basi ya bigi, yani niliogopa, ndo first one naingia hapa naikuta. Hao jamaa na magari sasa hivi parking zimejaa, unajua.
Yeah.
Parking hamna pale. Mimi na Nissan yangu sikuwa na pa kupaki. Magari yote yamejaa parking, unapaki wapi pale? Kwa mara ya kwanza nisiwe muongo bila Mwenyezi Mungu, sijawahi kuiona Rolls Royce. Naionaga tu. Da, naingia pale basi yake Nasibu na furaha. Mimi ya kwanza kabla kumsalimia kwani nikaenda kuikisi Rolls Royce. Wallahi kabisa. Nikaenda kuikisi, yani na sijawahi kuona maskini ya Mungu. Hata kama sina uwezo ya kuimiliki, lakini yani nimesafisha macho kwamba da like kwamba nice car.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Ulivyoiangalia ni sehemu gani ambayo ukikaa unaweza ukatengeneza chochote pale?
Ile gari labda pale, maana zile gari zilikuwa za mafundi wao, unajua eh? Of course sijawahi kukubali kushindwa kwenye maisha yangu, sikubali kushindwa. Mimi ukinipa gari lolote nitakuashia tu kwa njia yoyote. Hata kama nitaingia kwenye kompyuta, nita Google, nitaangalia watu wanafanya nini. Lakini kwa haraka pale ile gari toka nimenunua niliambiwa na fundi kutoka Marekani. Ambao labda ikiwa na shida yoyote lazima atatumwa, atakuja pale. Yeah, iliniumiza nikasema why Marekani aje? Kwa bisi tu focus tufike level kama za wenzetu.
Okay.
Lakini
Na zile Escalade.
zote ndo hizo hizo, zote left hand ile. Zote zile.
Hivi left hand ile?
Sababu zile labda mimi niambie nikafungue tairi ngazibe pancha, maana anapaki pale. Akipungua upepo hapo sawa, lakini vitu vingine hapo na watu wake huko Marekani. Yeah.
Sawa. Bana, huu ni Uchebe na tuko kwenye ofisi zake za Uchebe Auto Spare ambazo ziko Kinondoni. Na of course ni kijana ambaye anajitahidi sana kwa sababu ukiangalia mafundi gereji wengi nahisi waga kujiongeza, au nitumie kauli gani Uchebe? Ni kujiongeza au kuwa na mitandao?
No, kujiongeza na ufahamu na akili pia. Mafundi wengi wanakufa maskini kama hujaliona hilo.
Ni kwa sababu ya
Yani akipata milioni nitapata kesho. Na mafundi wengi hawajajiajiri. Wapo katika maeneo ya serikali. Ya ma open space ambao sio kujenga. Mimi nilikataa hivyo vitu, maana nilikaa nikapambana nitafute eneo langu la peke yangu ambao brand yangu itakuwepo, TRA inasoma jina langu, TIN number inasoma jina langu. Yeah. Watu wengi wanaferigi hapo, inabidi wajitahidi sana. Wasirizike na mazingira hayo. Mimi ni Mswahili, nimezaliwa katika familia ya kimaskini. Nimepitia vitu vingi sana, najifunza kupitia hivyo. Vijana wengi ambao wapo niliwaacha hawana manufaa yoyote, niliwazidi na walionizidi. Yeah.
una lengo la kuifanya Uchebe Auto Spare ifanye nini?
Ni malengo yake makubwa ambayo unategemea nikifika hapa niko top kabisa, nini?
Mimi nataka nifikie hatua hata zikifika tunzo niwe ni miongoni wa kuchukua tunzo aina yoyote. Ya, na inabidi Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Mama Samia nachoshukuru sasa hivi anatuangalia sana wananchi wake tunachokifanya. Atupe na nafasi pia sisi kama mafundi. Nafasi yoyote tu ambao kama anastahili kuwepo na sisi tuwepo.
Kipindi cha mwezi wa Ramadhani Uchebe ulitrendi sana kufuturu pale kwa Mama Dangote, sasa kwa Esma, na ikasadikika huenda kuna, kwa sababu wewe ni mtoto wa Kiislamu, of course sasa hivi hujaoa, Esma pia hajaolewa, watu wakahisi labda kuna chochote ambacho kinaendelea, na walizungumzwa au vilizungumzwa na watu wanasema lizungumzwalo lipo. Sasa huenda labda kuna chochote ambacho kinaendelea wewe na Esma, unaweza kuona labda uko kwenye mahusiano na kilizungumzwa sana.
Siwezi kuaminisha sana waja rawama, watu wa rawama tu siku zote, lakini mwisho wa siku kwamba mimi ni Muislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu, huyo ni Muislamu. Naye tunafananishwa kwa sababu alipotoka huko mimi nimetoka huko huko, au kwa sababu ndo karibu wetu hivyo. Kwa sababu mimi kufuturu lazima nitafuturu, na Mungu akipenda inshallah mwaka huu tukibahatika tena nitakuwepo pale mpaka mwezi utapoisha. Kwa acha waongee. Kwa kama kesho yangu mimi sijui, inawezekana mtanie tu Esma dada yangu mambo poa, lakini sasa tunaye tumbo moja. Lakini huweza akaja kuwa mke wangu, yote mipango ya Mwenyezi Mungu. Ya, kwa mimi silikatai kheri yote. Hakuna mtu anayekataa kheri hata siku moja. Mimi
Baada ya kutrendi Esma alikuwa anakuuliza mbona vitu vinazungumza hivi au unaongea au
hapana, mimi siwezi kukataa kheri ndugu yangu. Kama ikija fresh tu.
reaction ya familia ikoje, Mama Dangote pamoja labda na Diamond?
Mama si ndio CEO kabisa. Ukiweza kuishi na mama umeweza kuishi na Diamond kabisa yani.
Walikuwa na reaction yote unapoona karibu wako labda na Esma?
Wale wanaelewa kwa sababu Esma mimi ni dada yangu.
Yeah.
Ni dada yangu kwa sababu nimekuta mahusiano yake yote mawili mimi nikuwepo na kumuita shemeji. Kwa hiyo ni ngumu sana kumuingilia yule. Yeah.
Okay, sawa. Tunapiga story na Uchebe hapa kwenye ofisi zake za Uchebe Auto Spare, na of course kuna vingi sana vya kuzungumza, vingi vya kuzungumza vya watu, lakini hasa mimi lengo langu ilikuwa ni kwamba tuzungumzie kuhusiana na ofisi ya Uchebe, kwa sababu ukimtaja Uchebe lazima utaje Uchebe Auto Spare. Uchebe, kwa siku una maximum, yani magari mengi zaidi ambao unasema umepiga sana kutengeneza ambayo yanakuja ofisini kwako yanafikia magari mangapi?
Kwa sasa hivi kwa sababu kuna muda mtu unafanya biashara na kuna muda unaweka matunda ile baadaye uvune. Kwa sasa hivi nafanya kazi lakini na ukarabati kidogo ofisi yangu. Ukarabati ni mkubwa sana, nimeinvest sana hapa. Nimeinvest lakini soon inshallah tutafungua hapa Kinondoni Stereo opposite na mtaa wa Talimba. Kwa hiyo karibuni sana muda wote, time yoyote. Yeah, tutaandaa vitu vizuri sana na nitawapa ofa nzuri sana wateja wangu tena sana sana sana.
Gharama zake zikoje? Labda gharama ya chini sana.
Gharama ambayo nitaitoa kubwa sana, ofa ambayo mtu akija kufanya service akinunua oili Uchebe Auto Spare tunamfanyia service bure pasipo kutoa shilingi yoyote
Na hiyo ni baada ya marekebisho kumalizika au sasa hivi?
baada ya marekebisho kuisha.
Na unatarajia marekebisho yanaisha mwezi wangapi?
Oh, Mungu akipenda hata wa 12 hivi. Yeah.
Kitu gani kingine ambacho kwa sababu gereji nyingi zinafanana. Ukienda gereji utakutana na duka la kuuza mafuta, oili na vitu kama vile, na car wash. Yaani vitu ambavyo vikosekani gereji, car wash pamoja na duka. Ni nini ambacho unahisi kitakuwa cha tofauti sana kutoka kwa Uchebe ili uanze kuwavuta wateja?
Utofauti wangu kama uona ni watu wengi ambao wanaangalia. Kwanza mimi nawathamini wateja wangu. Utu ndo kila kitu. Yeah. Kwa hiyo ofa yangu kubwa ninayoitoa ni hiyo, na hiyo nimesahau kusahau nyingine kwamba anapoharibikiwa na gari nitapomfuata sichaji chochote, nitamchaji kitu ambacho naenda kukifuata. Kama atanunua spare hii atagharamia ufundi, lakini gharama za usafiri sijui nini, hapana, hiyo vitu kwangu navitoa.
Hiyo ni kwa mteja yote au yule ambao na ndio unakifanya sasa hivi?
Mteja yoyote hata sasa hivi naendelea kukifanya.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi umbali gani ambao unasafiri? Unatoka hapa kwenye mikoani kabisa kufanya kutengeneza magari au ni hapa hapa town?
Mikoani naendaga, mimi mikoani naendaga, naenda, sio mwongo, naendaga.
Okay.
Ila sasa hivi sasa siwezi kwenda, niache ofisi kwanza.
Okay. Jambo zuri sana.
Kabisa.
Kingine labda cha kushare na watu Uchebe?
Kingine cha kushare labda niwaambie vijana, Sasa hivi tumebadilika, vijana hatuna hofu. Japokuwa starehe zipo, lakini tunafanya vitu ambavyo tofauti. Vijana wengi wameharibika, dada zetu wengi wameharibika. Tujue kuna kifo na tujue kwamba kuna leo na kesho. Hii ni dunia tunapita tu. Tuangalie tunayoyafanya na kuangalia kesho yetu itakuwaje na vizazi vyetu. Ya, ni hilo tu.
Sawa. Ni sasa kimoja tumeona jana Diamond yuko Marekani na tumejaribu kuangalia anafanya vitu vya kisanii kwa sababu yeye ni msanii, anafanya vitu kutokana na level ya nchi ambayo yupo. Yuko Marekani na of course tumeona anamwaga zile dola anazitupa chini hivi kama tunavyozoea kuona kina Chris Brown, kina Lil Wayne, kina 50 Cent, kina nani. Umeiona hiyo?
Nimeiona kwa sababu amenifollow na mimi nimemfollow. Naona. Ya.
Hiyo inaleta picha ni kwamba muziki umekuwa mkubwa na Diamond ni mkubwa sana kwa upande wa Marekani.
Nikizungumzia kiaina yake Nasibu Abdul kwamba kuna vitu vinamhitaji abidi afanye kama msanii. Na napenda kwamba Nasibu huwezi kumfanyisha na mtu yoyote kwa sababu ni mtu wa kwanza nishaye kusikia wanamlilia hofu wa Nigeria. Nasibu sasa hivi ameshavuka. Ushaona fana collab na Nigeria. Ukitoa huo Lema alofanya naye ni jambo la muda mrefu, ila watu wajue tu. Lakini Nasibu sasa hivi kuna level zake ameshazifikia, anatafuta Marekani. Nigeria kashavuka sana. Yaani kashafikia fikia sana huko. Anakimbia huko walipokuwepo kina Wizkid huko sasa. Wanapoenda naye huko huko huko. Sasa mtu kama huyo lazima apewe respect kubwa sana kuipambania nchi yake bro. Ambao anaweza hivyo tunaomba wakafanye tu hivyo. Yaani msanii ambaye anaweza hivyo akabishana na Nasibu, atoke hapa, aombe visa, visa utapewa kama msanii ni Mtanzania. Katufanyie tour kama anaifanya Nasibu vile. Mimi nitamuuzia gereji yote, nitampa yeye msanii. Atakayefanya hivyo namuuzia gereji akafanye tour, hesabu tarehe aliondoka Nasibu ile na zile nchi anazozipitia, katoka Dubai kakuta na Marekani, katoka Marekani kaenda na Australia, yani kila nchi na ana supply. Hiyo ndo ni tour. Afanye msanii huyo yoyote hapa.
Lakini Harmonize anafanya naona.
Mkubwa kufanya tour ina maana Uchebe Auto Spare inaanza tour Mwanza, Dodoma, Iringa, Tabora, yani tour za mikoa yote. Sio jambo dogo. Kwa hiyo nipewe nafasi yangu kama fundi, anafanya tour ya Uchebe Auto Spare kuonyesha wananchi kwamba sisi tunaweza, kwamba Mtanzania kuna mtu, ndo Nasibu anachokifanya. Sio wote. Na mimi nitafanya hivyo vitu. Na mimi natamani kidogo ngafanya service Marekani, anaenda kwa nani? Management yenda na kunipeleka huko. Ya, lazima ujipange. Ukitegemea management ya mtu kwamba ukiiwekeza kwako ni ngumu sasa hivi. Muziki sasa hivi ni pesa. Eka dola, muziki wako uende. Ipo hivyo.
Sawa. Leo tumepiga stori nyingi sana na Uchebe na tumemtembelea ofisini kwake hapa Uchebe Auto Spare Kinondoni, na of course naamini kuna vitu vingi sana ambavyo umevisikia kwa Uchebe hukuwahi kuvisikia popote pale, au hata ulishawahi kuvisikia basi amejaribu kuvielezea kwa undani zaidi. Mimi ni Elmando kutoka Bongo5. Instagram yangu inaitwa kama Elmando. Bwana, endelea kuwa nasi kwa ajili ya mengi zaidi ambayo yataendelea kutokea. Nyuma ya kamera yuko Brai au Bryson au Brian Hillary. Asante, naendelea kuwa nasi Bongo5, nyumba ya burudani. Asante.